Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe siku ya tarehe 13 mwezi Februari aliweza kutangaza kwamba msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, vilabu vinavyoshiriki michuano hiyo basi wataweza kusajili wachezaji watano tu kutoka mataifa mengine, yani wachezaji watano wa kigeni. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, sheria ambayo iko na inatumika mpaka hivi sasa inaruhusu vilabu ambavyo vinashiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kuweza kusajili wachezaji 10 kutokea vilabu mbalimbali ama kutokea nchi mbalimbali ambazo zinaruhusiwa kuweza kuleta wachezaji hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo Mwakyembe amezungumza kauli hiyo siku ya jana tarehe 13 na kusema kwamba anaweza kuthibitisha kwamba msimu unaokuja vilabu vitasajili wachezaji watano pekee kutokea kwenye idadi ya wachezaji 10 wale wanaoruhusiwa hivi sasa. Kauli hii imeweza kuzua changamoto sana kwenye vilabu vyetu, ukizingatia vilabu ambavyo vimeshiriki msimu huu, hasa vilabu vikubwa vya Simba na Yanga vimesajili jumla ya wachezaji 10 kutokea nchi mbalimbali za barani Afrika na nchi nyingine duniani kwa ujumla. Ukitizama inaweza ikawa na effect kubwa sana kutokana na jinsi ambavyo Mwakyembe ameweza kutangaza kauli yake hiyo, na itaonekana kuwa na changamoto sana kwa vilabu vyetu hivi ambavyo hivi karibuni vimeegemea sana kwenye kusajili wachezaji ambao wanatoka nje ya Tanzania na kuacha wale ambao ni wazawa, kutokana na jinsi ambavyo mahitaji ya timu yanaonekana na jinsi ambavyo wanataka kupiga hatua. Ukizungumza kwenye mikataba ambayo ama makubaliano yaliyoingiwa baina ya TFF, bodi ya ligi, serikali, wakati ambapo wanazungumzia ili swala walikuwa wakiaddress kwamba wachezaji wengi waruhusiwe kuja kucheza hapa nchini Tanzania ili waweze kukuza chapa na brand ya ligi yetu ili iweze kwenda kimataifa zaidi. Lakini pia hii itatoa nafasi kwa wachezaji wengi ambao wanacheza Tanzania na waweze kupata nafasi ya kucheza kwenye vilabu vingine huko nchi za nje. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilionekana ni win-win situation kipindi ambacho TFF wanakuja na idea hii ama wazo hili la kuruhusu wachezaji 10 ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini sasa inaonekana mambo yamebadilika na Mwakyembe kama alivyoweza kuzungumza kwamba wachezaji ni watano pekee ambao watasajiliwa kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara msimu unaokuja. Ukitizama kwenye kikosi labda cha Simba Sports Club na wachezaji wengi sana wa kigeni, zaidi ya wachezaji 10 kwenye kikosi hicho, kina Luis Jose Miquissone, Sharaf Eldin Shiboub, kina Sergi Pasco Wawa, kina wachezaji wengi sana, Tyron Santos, Gerson Fraga Vieira, wachezaji wote hao wanatimiza idadi ya wachezaji 10. Lakini pia ukitizama jinsi ambavyo Simba Sports Club imekuwa ikiegemea wachezaji ambao wanatokea nje ya Tanzania kwa ajili ya kuleta matokeo chanya, wakitengeneza combination na wazawa inakuwa timu bora zaidi. Lakini pia ukitizama upande wa Dar es Salaam Young Africans, nao wamekuwa na wachezaji wengi ambao ni wageni, ukianzia goalkeeper Farouk Shikalo, ukitizama kina Sibomana, kina Yikpe na Mieng, kina David Molinga Falcao, kina Bernard Morrison, BMW3, wachezaji wengi sana kwenye ligi yetu na wanaonesha wana uwezo ambao pengine Watanzania wengi bado hawajakufika level ambazo wanazo wachezaji. Kwa hiyo kauli hii ya Mwakyembe, sijui vilabu hivi vitaipokeaje kauli hiyo kutokana na changamoto ambayo inakutana nayo kwa hivi sasa, lakini so far tunaamini pengine kuna muda wa kufanya majadiliano na kuona ni jinsi gani ambavyo vilabu vitanufaika, lakini pia mfumo wa mpira hapa nchini Tanzania utanufaika. Kwa hiyo yetu ni macho na masikio kuweza kusikiliza ni kitu gani ambacho kitaendelea kuhusiana na kauli hii ambayo ameitoa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe kuhusiana na swala la usajili. Hem, nipe mawazo yako, unahisi kauli hii ikiweza kutekelezwa klabu ipi itapata hasara kubwa? Je, ni Simba Sports Club ama ni Dar es Salaam Young Africans?
Kufika hapo sina la ziada. Gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali, Azar Ali, and this is Azarsports. Muchas gracias.